Nasikia kuna wanaume huku mkiwakataa bado wanang'ang'ania.
Hawataki kama nilipe fidia.
Mwanamume anakwambia
Umenichezea maungo yangu. Tena mimi mwanamume wangu kamwambia mjumbe, huyu mama na kilo 98.
Ehe.
Mimi nina kilo 60.
Kwa hiyo
Hebu piga mahesabu, huyu mtu na mwili wake nimemtumia miaka 9. Leo ananiachaje?
hataki umwache.
Mimi namsikiza mjumbe atatoa kauli gani?
Eh.
Mjumbe ananiambia kweli mama mlipe huyu milioni 5 tena kwa kipi?
Eh.
Nikamwambia kwa nibeba mgongoni asubuhi kucha na ujiona hadi kitandani.
Eh.
Nikamwambia hivyo mjumbe na kizako timamu unamsikiza huyu anasema nini nimpotezea muda?
Eh.
Mimi naye mpotezea muda mwenzake nani? Baba yule analia kabisa.
Kwa wanaume wanalalamika mmewapotezea muda.
Ndio ukiachana naye kama umlipe fidia umemtumia maungo yake.
He. Sasa umemtumia vipi?
Anasema tena hadi wazazi wao wanaenda kutoa ushuhuda.
Kwani yeye alikuwa kutumia? Wazazi pia.
Wasema mwanangu kweli kwa na afya yake. Toka ishi na huyu mama kilo zinapungua mpaka saizi mwanangu amefikisha kilo 56.
Kwa hiyo ndio umemchukua kilo zake.
Wapo wengine wanalipa hela huku kwetu.
Ah.
Unamlipa mwanamume wa shaibu hivyo utakufa naye huyo.
Wanaume zenu tu wapi?
Hakuachi. Mimi nililia pale mjumbe kama mjumbe nionee huruma. Huyu baba kanitesa miaka 9, kesi 10 nimekuletea hapa.
Eh.
Mjumbe anasema mama mimi siwezi kuamulia kwa sababu kwa baba maungo yake kweli yamepungua, wewe ndio kama nilikuwa namla usiku kucha, geo ndo kumpangia chumba. Wewe unacheza mchezo hivyo, unauza sambusa, unapokea labda 500,000, unamlea kitanda chake cha futi 4, kigodoro chake cha futi 4, kitivi chake cha kichogo, unamwekea kikapeti ndo anakuacha.
He.
Hey.
Wewe umekuwa mamake mzazi umfanyie yote hayo.
Hey, yani ndio iko hivyo. Kama mimi wa kwangu akasema anataka kitanda cha 6 kwa 6, godoro la inchi 12, anataka na TV, ngaza we baba we.
Ndio umwache.
Na chumba anataka kapangishwe Segerea. Hataki mji huu. Wewe utaweza?
Kwa hiyo umemwambiaje?
Ndio hivyo najikusanya kusanya nipate hela yangu ya kikoba nikamlipie kodi.
He. Zai na nyinyi mnawaendekeza mwenzangu.
Hataki. Mimi nimekimbia kwa mamangu mzazi, kanifuata hadi kwa mamangu mzazi.
Anakuja.
Kamwambia mama, usipomtoa tunalala wote hapo ukumbini.
Kwa hiyo
Wazazi wenyewe wameblow, wamenyosha mikono juu. Ndio hivyo, mimi nikilala kwa mama anatandika mkeka ukumbini analala. Kesho asubuhi enda zake kwenye mishemishe zake.
hata kuondoka.
Hawataki, bora mie.
Sasa ukipata mwanaume mwingine anakuwaje?
Ndio hawataki mpaka ulipe fidia. Ukilipa fidia mmeachana.
Kwa hiyo mwanamume mwingine akija sasa atamkuta.
Ndio unamwambia sasa mwanamume wako, mwambie ukweli. Kwa mimi baba hataki kuniacha. Kama unanipenda mlipie kodi, mwanamume mwenzio akakae tuondoke tukaishi.
Ah, sio kweli Zai.
So kweli mtu kama unampenda mpenzi wako, mbona kuna mwenzangu kalipiwa kodi hapo kaenda kuishi naye?